Mimi naelekea ofisini na leo sitochelewa kurudi. Si unajua likizo yangu inaanza leo, kwa naenda kukabidhi baadhi ya madocument pale, alafu nitarudi.
Sawa, kazi njema.
Asante mama.
Lakini Duma,
Naam.
hivi mwanangu, tumeamua kabisa hutaki kuoa, si ndio?
Hapana mama, unajua Linda aliniumiza sana moyo wangu, na kimsingi moyo wangu umeingiwa na ganzi sana. Nimejikuta ni mtu ambaye kila mwanamke namuona kama Linda. Kwa nahitaji muda wa kutosha ili niweze kutuliza akili na niweze kupata mwanamke aliyekuwa sahihi.
Upo sahihi, lakini kuna wanawake wengine hawako kama Linda. Wapo wanawake wengine ni wazuri kabisa, wanafaa kuoa, kuwa mke wa mtu. Wapo.
Sawa, nimekuelewa, ila dunia sasa hivi kumpata aina ya mwanamke ambaye mimi namhitaji imekuwa ngumu sana. Unajua zama hizi mama, tofauti na zama zenu. Wasichana wa siku hizi wamevurugwa. Unaweza kumuona mwanamke anaenda kazini, anarudi na kukuta anakata viuno nje, kigoma kimepita, anavua nguo, anafanya vitu vya ajabu kabisa. Kwa hiyo nahitaji time ili niweze kutuliza kichwa changu.
Fanya juu chini mwanangu, umpate mchumba umoe, umri unakwenda huo. Sidhani kama hapo ulipo naye mwanamke. Mimi nachoona kwamba uchague mwanamke atakaye kufaa, uweze kufunga nao ndoa. Yaliyopita mwanangu, yamepita.
Sawa mama, nimekuelewa, ila naomba nimalize kumsomesha RK alafu ndio nitaoa mama.
Sidhani kama ni sawa. Kama uwezo mwanangu unao, hebu fanya uwe mwanangu, nipate wajukuu na mimi nipumzike. Maana tangu nianze kuwapikia, tangu mkiwa watoto mpaka leo, eh? Haya mwanangu, kazi njema, tutaongea baadaye ukirudi.
Asante.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo kaka.
Marahaba.
Karibu.
Asante.
Sasha, huyu ni kakangu, ametokea Marekani na amehamishiwa kikazi hapa Tanzania. Yeah.
Wow, nimefurahi kumfahamu.
Nami pia nimefurahi kufahamu. Na Sasha, karibu sana nyumbani.
Asante.
Na RK, naenda ofisini la nitawahi kurudi. Si unajua leo naenda kusaini likizo yangu.
Yeah.
Kwa sitachelewa kurudi.
Sawa, nafikiri utatukuta. Karibu.
Dranas.
Naam boss.
Leo nimekuja kusaini likizo yangu. Nitakuwa mapumzikoni kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo ofisi yangu yote utaitekea wewe. Sitaki kurudi ofisini hapa nikute vitu viko tofauti. Tuelewana. Mimi ni mtu ambaye nimenyooka sana, sina kona kona, na maelekezo yote ya jinsi gani unafanya kazi kwenye hii ofisi, mambo yangu yote unayasimamia vipi, Nimekutumia kuna email. Kwa chochote ambacho unahisi umekwama, angalia email itakupa maelekezo.
Oh. Sawa boss. Mimi niseme shukrani sana kwanza kwa kuniamini. Lakini jambo la pili ni kuhakikishie kwamba ofisi umeiacha mikono salama. Jinsi unavyoiacha na ndivyo utakavyoikuta. Kama si kukuta baadhi ya vitu vimeongezeka ama kuimarika zaidi. Lakini la mwisho ni kukutakia tu likizo njema na mafanikio mema huko unakoenda.
So mimi nadhani tunaona baada ya mwezi mmoja.
Sawa boss. For any details just call me.
Thank you so much. Alright. Bora kabisa. Vipi?
Poa tu kaka.
Naona bado mnaendelea kupiga msuli.
Ya, hivyo hivyo.
Safi sana. Ah, mama.
Mbona umerudi mapema alafu mkononi umeshika waini? Kulikoni?
Mama, nilikwambia ofisini sitochelewa kurudi. Sikuwa na kazi kubwa sana. Nilienda kusaini na kurudi.
Kwa tayari ushaanza likizo?
Nimeshaanza likizo na ndio maana nimechukua waini kwa ajili ya kujipumzisha, ku enjoy life. That's it.
Sawa, mimi natoka ila nitachelewa kurudi kidogo. Usijali.
It's okay. It's okay. Hakuna. RK, nakuomba tuongee mara moja.
Poa bro. Ngoja niongee na kaka.
Sasha, sorry.
Hamna shida. Okay.
RK, uko na vipi yule binti?
Ni rafiki yangu tu.
Yaani namaanisha hauna mahusiano naye yoyote?
Hapana. Hatuna mahusiano, yule ni kama rafiki yangu na namchukulia kama dada yangu tu.
Hamna mahusiano hata kimapenzi baina wewe na yeye?
Hapana. Kwanza mimi sina hata hisia naye wewe. Sina hisia naye kabisa.
Are you sure?
Yeah, I'm sure.
Lakini unajua kile michuma. So unaponiambia upo naye na hauna mahusiano naye yoyote. Okay, sawa.
Kwani kuna tatizo brother?
Hakuna shida yoyote.
This sawa.
Guys, guys, guys. Mmesoma sana, mmepiga buku sana, so inatosha right now. So the time ya kuenjoy maisha, kupumzisha vichwa na kunywa wine. You get my point?
Bora. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshachoka bro. Ngoja tuungane tu kwenye pumzika.
Lakini mimi situmii pombe.
No, hii wine Sasha haina ulevi wowote, so inachangamsha tu akili.
Kilevi?
Haina kilevi. Basi ngoja nipeleke vitabu chumbani.
Sasha.
Mm.
Kuna maisha kuna mambo mengi sana. Na kuna maisha hujui utakutana na nani wakati gani. Texas. Jua tu. Just drink. Ah, drink. Worry out. Be comfortable. Unajua RK ni mdogo wangu. No, ni kijana mtaarabu, lakini pia nikikuangalia Sasha ni mwanamke ambaye una sifa nyingi sana. Mi binafsi toka nimetoka Marekani nimekuja Tanzania, ofisi nakutana na wasichana na sehemu tofauti tofauti, lakini sijakutana na msichana mzuri mrembo kama wewe. Kiukweli toka nimekuwa na asubuhi ya leo, I was crazy. Yani nilihisi kabisa nimekutana na malaika. Unajua RK ni mdogo wangu, mi namlipia ada na mi nataka kila kitu hapa nyumbani. Kwa hiyo Sasha, ukinikabidhi moyo wako, nikuhakikishie tu utakuwa na maisha mengine kabisa. Naomba unipe nafasi kwenye maisha yako. Unajua kuzungumza na RK, RK ni kama wakala, alafu mi ndo ATM. So kwangu kiingiza kadi, atoka hela natema hela.
So please, nikwambie tu ukweli, una miguu mizuri sana. Yaani nilipoona miguu akasema, ah, come on. So kifupi nakupenda sana Sasha, naomba nipe nafasi please. Sawa, tusipoteze muda, sawa ne? Nenda. Hii business card yangu, sawa. Hizi utataka vocha unipigie, sawa? Vifaa vyako, sawa sawa. So namba yangu iko hapo, utanipigia, sawa? Be comfortable. Oh, okay. Vipi nasema?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri tu. Okay?
Oh, cheers. Oh, cheers.
Okay. Mi naomba niwache niondoke niende nyumbani. Kuna vitu naenda kufanya.
Sasha, are you okay?
Niko okay. Tajua mimi siku nyingi.
Leo tumekuboa.
Hapana.
Uko sawa?
Uko sawa.
Okay, basi ngoja nimsindikize.
Sawa. Yep. Kweli.
Baadaye.
Sawa, sawa.
No,
Vipi Sasha? Kwema utokapo huko? Mwenzangu, ni kwema lakini sio kwema. Yalionikuta shoga yangu, kuna kitu yani natafakari sipati jibu na sielewi kwa nini. Hivi kaka yake Alakei amenitongoza unajua? Sijui kawaza nini. Hivi hakuwahi kukaa au kufikiria mimi na Alakei tunaweza tukawa labda tuna mahusiano? Basi tumefika pale nyumbani, tumejoin vizuri, tumekunywa zetu wine, yani tulikuwa kwenye motion nzuri tu, si unajua tena. Baadaye Alakei akatoka. Alivyotoka akaenda chumbani. Kakake hajanitongoza. Yani nimestuka mpaka sasa sipati jibu. Hivi hawa hakuna kitu walichokiongea, wasije kuwa wananichezea akili. Alakei nampenda, lakini hajawahi kunionyesha kama ananihitaji. Hapo sijui nafanya nini, ila sijampa jibu. Anyway, nimekaa kimya, nimemsikiliza, nimekaa kimya, sijamjibu chochote. Kanipatia business card, akanipa na shilingi 50,000. Sijui nafanya nini.
Hapa nipo njia panda.
Subiri kwanza shoga yangu. Mama, yaani hata sijakuelewa. Sijaelewa tu mama, hebu sogea sogea kwanza. Kwa hiyo shoga yangu nataka kuniambia kaka mtu na mdogo mtu wote wamekuelewa.
Nisikilize, hapana. Mimi nampenda sana Lucky na nimejaribu kumuonyesha hisia zangu zote za mapenzi, lakini yeye haonyeshi hisia yoyote na mimi, na kila nikijaribu nagonga mwamba.
Kwa hiyo kwa nini mimi namkazania sana RK kusoma? Kwa sababu naamini kabisa kwenye kusoma kutamfungua vitu vingi sana. Unajua kwa nini mimi nilipomaliza masomo Marekani nilipambana sana kutafuta kazi kwenye kampuni ambayo ina matawi ya Afrika, hasa Tanzania. Unajua bara la Amerika, bara la Ulaya, shida kubwa na mateso makali anayopata ni upweke. Mfano mama, umri wako ambao upo nao wewe, ungekuwa Amerika au Ulaya, tungekaa mimi na RK, tungeleta kampuni kuchukua ukae na wazee wenzio. Ndio maana unakuta wazungu wengi akili zao sio nzuri, kwa sababu hawana baraka za wazazi wao.
Hivi unajua unamuelewa sana RK? Ni kapole fulani hivi kazuri, kana mvuto, kana muonekano, yani hata sijui nikwambieje. Ana kila sababu ya kuwa mwanaume bwana, ila nimebidi nilinde urafiki wangu baina yangu mimi na wewe, tusije tukagombana mwisho wa siku kwa ajili ya RK. Ila ni mzuri, trust me, nampenda. Ila shoga yangu, wewe kama wewe umeamuaje?
Jessica, hata sielewi, nipo njia panda.
Kwa hiyo shoga yangu, hebu niambie kwanza, huyo kakake yupoje? Nataka kumjua.
We, sikwambie ni HB, ni mkaka fulani hivi mrefu mweusi, si unajua vitu vyangu, lakini ameenda hewani, ana kifua, ni mtu wa mazoezi, vitu vyako hivyo shoga yangu. Hapa najishauri nimpigie au nifanyie?
Jangwa malaka ukanitunuku gizani ukawa mwangaza wewe.
Kwa hiyo unakuta yaani mimi mama yangu mzazi nikamweke na watu wengine akae nao na watu wengine, kwa nini? Na sisi tunamlea mzazi wetu mpaka mwisho wa maisha yake. Ndio maana unakuta wazazi wa Afrika wengi tuna baraka. Hasa ile hali wazungu wengi hawapendi tuwe nayo, wanataka tuwe kama wao. So ukiwa una akili. Hello? Oh, Sasha.
D.
Okay.
I. 3.
Okay, nimekuelewa. Okay,
Poa. Aha. Shoga yangu vipi? Amekwambiaje?
Nilikuwa namwambia save namba yangu ya simu. Lakini Jessica, yani unajua kaka, nimetokea tena kumpenda. Nimejikuta tu nimempenda ghafla. Huwezi amini, nikikaa nikitafakari jinsi alivyo. Unajua yupo sexy sana. Yaani ni mkaka fulani hivi, sikia. Hapa kifuani amejazia.
Kama nakuona vile.
Fanya kama unaona hivi vile niko naye kitandani.
Nimemkalia juu.
Ah, jamani, jamani, napenda mambo hayo. Yes. Na alivyo na rangi yake fulani hivi ya Kiafrika.
Yaani shoga yangu kama nakuona vile. Kama unalalia bustani ya Edeni vile.
Basi amejazia, yupo romantic. Macho yake basi, ile midomo, sipati picha. Lakini ninampenda ni mpole, lakini sasa kaka yake ni mtu fulani wale wanaobonyunyia mwezi fulani, siuelewa kweli. Vuta picha mkiwa kitandani, na anaonekana fundi, ukimwangalia lipsi zake hivi, ndo tuko naye kitandani vile atakavyokuwa ananichezea.
Haya hapa maneno umeshakufa umeshaoza kwa Marekani mweusi. Siwezi kukupinga. Chaguo lako baby.
Hapa nipo njia panda, sijui na balansi vipi, niende kwa kakake Laki au nibaki kwa Alaki? Sielewi, ndo vitu vyangu.
Hakuelewa. Hakuelewa sana.
Hebu kwanza niache, nitaamua baadaye, nitajua, lakini ndo hivyo.
Si, mimi sina mengi ya kukuambia. We angalia chaguo lako sahihi ni lipi, Marekani mweusi au RK?
Ngoja mimi nikaoge, si unajua Jumatatu mitihani.
Umependa mama. Haya, hii ndo namaliza maliza zangu assignment zangu hapa. Si unaelewa tena.
Hello. Poa, mambo? Nzuri.
Nimepitia mengi sana kwenye maisha yangu ya mahusiano, lakini baada ya kukutana nawe leo nimeona siku yangu ni kama nimekutana na malaika ambaye anafikisha. Unajua fulani vile.
Mengi sana. Lakini toka kutoka Marekani nahisi kuna vitu vingi ambavyo sijafurahia kutoka Tanzania.
You know, and thinking about just
Uko very romantic, uko sex. Wanawake wengi hawana. Una mguu fulani hivi. Nitakuahidi mambo mengi sana. Naomba nikabidhi maisha yako niyabadilishe. Hata kinywa make kabisa. Hata hiyo life ambayo unaishi na kuhakikisha kabisa unaweza ukibadilisha na ukawa mtu mwingine kabisa. So please.
Okay, nimekuelewa. Nitakupa majibu.
Okay, I'm not. Unaponukia siku mwema.
No, okay. Bye.
Marekani mweusi huyo. Chineke.
Kaka unajimaliza. Nimependa mguu. Kaka anajimaliza. Hivi kweli ananipenda ama ananichallenge? Anataka kuniona msimamo wangu.
Unaenda kuogelea kwenye dola.
Na navyopenda dola, navyopenda hizi.
We.
Hebu ngoja kwanza tumalize chuo. Wengine tuachane na ngoja hela.
Aya. Mimi niko na peruzi tu picha za nani hapa. Za RK. Ananivutia kweli.
Acha tuone mfanyishe tuone panavyovuja.
Marekani. Eh, jamani, si umesema umelala? Have a good night, baby.
Okay.
Nilikuwa ndani ya jangwa, my love, ukanitunuku gizani ukawa mwangaza.
Yeah. Unajua nimechukua likizo, kwa hiyo nilikuwa natamani kesho uje nyumbani. Na kuhusu chuo usijali, usijali kuhusu RK. Wewe cha msingi utasingizia unaumwa, alafu RK atapoenda chuo mimi nitakupigia uje home. Usijali, au tutega kila siku, ni kesho tu. Be comfortable. Okay. Bye. Bye. Take care. Love you. Mtoto na mguu jamani, ana mguu kama wazali.
Bye mom. Mimi hakwenda.
Mwenzako yuko wapi? Mbona hajakupitia leo?
Amenipigia simu, hajisikii vizuri leo, kwa hiyo hatoenda chuo.
Basi mpe pole zake.
Sawa mama.
Sasa RK, hiyo pesa iliyokupa tafadhali naomba uitumie kwa matumizi mazuri.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa. Haya, basi wewe mema.
Haya mama.
Ah, bro.
Ah.
Naona mazoezi yamekolea.
Kimtenda sasa.
Haya bwana, mimi ndo naenda chuo.
Okay. Sawa, baadaye.
Okay.
Yaani hapa mama nimechoka vibaya mno. Leo tumezunguka kule juu, tukatokea kule msikiti wa kule kanisani, tukapitia pale kwenye kilima pale pale dogo yule Ramazani Kisanka yule mganga mpya. Mama, watu wanaamini ushirikina, watu wamejazana hivi hivi.
Sasa unafuata nini huko?
Si ndio kuna mlima washikaji zangu nawaambia tupitie kule, ila mama, Saranga imejengwa. Saranga kuna majumba jamaa
Sana.
Siamini. Ila kitu ambacho nataka niongee na watu, kuna mshikaji wangu mmoja yupo manispaa, tutaongea naye ili gorofa la Mabuyu livunjwe.
Wewe unataka kuchokoza nini sasa?
Mama, gorofa Mabuyu jua ni maarufu sana, lakini lina mazingira ambayo ushaona yani lipo eneo safi afu kuna kidoti. Tutaongea naye hata apate mdhamini alipiga rangi na vitu kama hivyo.
Sasa wewe kama wewe mzinga wa nyuki unaenda kuchokoza pale.
Kwa
Chwe, basi mimi naenda mzani.
Haya, macho nipumzike kidogo kwanza afu nione kwa. Sasha, RK ameshaenda chuo, so unaweza ukaja. Yeah, sasa niko na mama, tuna mama na mama. So you can come now. Okay?
All right.
Cool. You okay? You good? Okay, siko sawa, kwa sababu nimetoka gym so nanuka jasho.
No, uko sawa.
Are you sure?
Come on. Oh.
Duma. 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 Duma.
Oh. Sasha, sorry. Karibu kae. Yeah, najua nilichokuitia Sasha, kwa bado nipo na ombi langu lile lile. Endapo ukinikubali, mimi nahitaji kubadilisha maisha yako. Nitahakikisha nasimamia masomo yako na kikubwa unachohitaji wewe mwanamke wangu, wewe mwanamke wa maisha yangu. Unajua Mungu ameumba wengi sana, lakini naamini kabisa Mungu alipokuumba alitumia muda wa ziada kwa ajili yako. Aliona unastahili kuwekwa udambu udambu kwenye mwili wako, kuwekwa vionjo ambavyo kila mtu mwenye akili timamu kama mimi Lazima nitakupenda. So, mimi nadhani wote waliopita kwenye maisha yako hawakuona thamani yako, na naona kabisa Mungu alipanga mimi ndio nijue thamani yako. Na nikwambie tu Sasha, mimi nitakuthaminisha, utakuwa na thamani kubwa kwenye hii dunia. Of course na exposure nyingi sana kwenye maisha, so I can hug you but I'm not okay. Najua nanuka jasho toka nimetoka gym, sijaoga. So if you're okay, I can hug you. Sure.
Mwenzako kwa mbona hajakupitia?
Amenipigia simu, hajisikii vizuri leo, kwa hiyo hatoenda chuo.
Basi mpe pole zake.
Sawa mama.
Sasa Arake, hiyo pesa niliyokupa, tafadhali naomba uitumie kwa matumizi mazuri.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa. Haya, masomo mema. Hawa sasa mbona wanataka kunichanganya? Sawa, Arakili anasema sio mwanamke wake, ni rafiki yake. Namuona Duma naye kabisa tayari wana mahusiano. Haya. Hawa sasa mbona wanataka kunichanganya? Sawa, Arakili anasema sio mwanamke wake, ni rafiki yake. Namuona Duma naye kabisa tayari wana mahusiano. Haya.
Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali yako? Maana nimepewa taarifa kwamba hujisikii vizuri na hukuweza kwenda chuo.
Naendelea kidogo afadhali.
Pole sana Sasha, lakini mwenzako ameshaenda chuo.
Nalifahamu hilo mama, tayari kaka Duma kashaniambia.
Na mama, kwa leo Sasha ni mgeni wangu, kwa hiyo ondoa shaka kabisa uwepo wake wa kuwepo hapa nyumbani leo. Kwa kuwa na amani mama yangu.
Karibu sana Sasha.
Asante sana mama.
Sawa, mimi naelekea supermarket, ila sitachelewa kurudi.
Okay, sawa.
Sawa mama.
Bye.
Eneo nasema kaka hapo.
Zako hizo.
Sasa baba nilimwambia
Yo, wacha nikajimwagie. Wacha nikajimwagie sawa.
Yaani hawa washikaji wanatafuta ukweli ulipo. Na hao utakuta ni Wamexikana. Unakumbuka ile kundi bongo hapa wanajiita Mexican La Cavera? Yes.
Lakini ni mnene
Na hii story wameiba story. Kuna movie moja inaitwa Chagizo.
Serious?
Wameiba story eh. Kwa sababu dogo anaandika story nzuri, story ilikuwa kali na watu walipenda sana.
Ni nzuri.
Yeah, iliingia mpaka na baadhi ya tuzo nyingi Amerika wapi. Yes, hao ni Wamexikana. So wamevaa kama cowboy yale. Eh. Angalia tu. Oh, sorry. Sorry, sorry.
No, baby, it is okay.
Okay. Sasha.
Mko poa?
Yeah, kupoa mama kabisa. Noma. Sio poa. Sio katuona.
Mtu mzima yule atakuwa kaona.
Ila fresh tu. Sitafanya. Unafikiria nini?
Hapa sio kwa kukaa. Kama mtu mzima inatakiwa nijiongeze, maana hawa watoto siku hizi wana mambo mengi kweli. Niandae chakula, nitafute safari.
Yaani mama,
Eh?
Leo umenipatia 100%. Yaani umejua kuniweza. Kwa mfano muda ule ambao ulikuwa unatuaga unakwenda supermarket, ningejua umepika hiki chakula mama, wallahi singekuruhusu uende. Kwamba mama nipakulie kwanza ule bakuli langu au sahani yangu top ndo uende. Lakini ulipokuwa mjanja, nikaosha kimya, kaenda supermarket, ukarudi ndio katokea. Mama, umenifurahisha sana.
Najua hiki chakula unakipenda na ndio maana nikafanya makusudi kukipika.
Unajua toka nimekuja Tanzania sijakula chakula na unajua fika. Na ukizingatia sasa nipo likizo, ni muda wa kurelax, kuenjoy life.
Sasha, umekipenda?
Yeah, chakula kitamu. Nimefurahi
Kwa hiyo nastahili pongezi.
sana, unajua. Nimefurahi.
Asante. Alafu Duma, nikishamaliza kula chakula nataka nitoke nielekee Masaki. Kule tuna kikao kidogo na kina mama wenzangu ambao tulikuwa tunaishi wote Uingereza.
Kwa hiyo tumepanga kwamba kila mwezi na tarehe kama ya leo tunakutana kwa ajili ya kujadili kuhusu jinsi ya utafutaji wa maisha, biashara na mambo mengine ambayo yanaweza kaendelea. Kwa hiyo sitochelewa.
Hamna shida.
Mama ndo unatukimbia?
Kuna tatizo?
Ah, tutabaki bored sana, tumekuzoea.
Sijali.
Najua baada ya kula tunatakiwa upate wine. Wine inasaidia kufanya digestion ya chakula ambacho tumekula.
Si unajua baby, mimi situmii pombe.
No, hii sio pombe. Hii ni wine tu kwa ajili ya kufanya digestion kwenye chakula ambacho tumekula. Kwa ondoa shaka. Ya, hii wine kwa ajili yako.
No, mimi situmii pombe.
No, hii eleweshi. Wine ni kwa ajili ya kufanya digestion. Pindi unapomaliza kula, ukinywa wine, chakula kinafanya digestion. Mmeng'enyo unakuwa mzuri kabisa. So unaona kabisa tumekula chakula kizuri.
Mimi situmii, sijui kutumia wine.
No, hii ina shida.
Hapana, no, sitaki.
Come on, Sasha. Come on, baby. Please. Do for me. Naomba kunywa kwa ajili yangu. Please, come on. No, kidogo tu.
Sitaki.
No, kidogo, kidogo tu, kidogo, come on. Kidogo tu. No, kidogo, come on. Please, just taste. No, haina ubaya wowote, ni nzuri tu. Sasha.
Sijui kutumia.
Najua. Come on, baby. No, yes.
Siwezi kutumia pombe.
Kidogo najua kunywa pombe sio pombe, wine. Yes. Mbona ilikuwa nzuri. This is a light wine. Nzuri, enjoy. No. Sasha, sio chungu. No, au unaona kama umekunywa dawa za Wamasai? No, sio chungu, iwe ni nzuri. Angalia mimi ninavyokunywa. No, come on. Come on, enjoy. Yes. So we can get cheese. Oh wow. So I can drink. Come here. No, kunywa yote. Kunywa yote, kunywa. Kunywa tu. Kunywa tu yote. Wow. Yes. Yes. Wow. No, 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 no. Maliza ni maliza. Maliza tu ya hii tu basi. Yes. Yes, baby. No, yes, maliza, maliza. Okay. Ngoja kuongeza kidogo, sawa? No, kidogo tu. Please, Sasha, hii ya mwisho kidogo tu, sawa? Kidogo tu. Wow. Yeah. So, hii ya mwisho, sawa? Kidogo. Yes. So, no, usifanye yani ionekane chungu vile wakati sio chungu. No, malizia, okay. Malizia ya mwisho hii. Please, ya mwisho. Yes. Wow. Ni okay. Oh, no, no, no. It's okay, it's okay, it's okay. Oh, sorry, sorry, baby. Sorry, baby. Sorry, baby. Jiweka.
Alafu itoe hapo sawa. Okay, opa. Pole.
Likuwa ndani ya jangwa mala, ukanitunuku gizani ukawa mwangaza wewe wisunge kwa wa kwanza wa ubavu, wanipa na kula vyote mpaka na sasa. Kwangu ukapata yote, hakuna kutengana, kwa mikono salama baby, pamoja mimi nawe mpaka kiama lady, kifuani ukijilaza wewe, najiona mfalme wanipumbaza lady.
Guys, guys, guys. Mmesoma sana, mmepiga buku sana, so inatosha right now. So the time ya kuenjoy maisha, kupumzisha vichwa na kunywa wine. You get my point? You get my point?
Bora. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshachoka bro. Kwa hiyo tuungane tu kwenye kupumzika.
Lakini mimi situmii pombe.
No, hii wine Sasha haina ulevi wowote, so inachangamsha tu akili. Inachangamsha.
Okay. Mi naomba niwache niondoke niende nyumbani. Kuna vitu naenda kufanya.
Sasha, are you okay?
Niko okay. Tajua mimi siku nyingine.
Leo tumekuboa.
Hapana.
Uko sawa?
Uko sawa.
Okay, basi ngoja nimsindikize. Sasha. Sasha. Wewe ulisema kwamba hauko sawa. Unafanya nini hapa?
RK, vipi? Ndio tabia gani unaingia chumbani kwangu? Ndio heshima gani unaleta?
Nimeita sana lakini nikaona ni kimya tu.
Nimekuja hapo nikaona mlango uko wazi, nikajua labda utakuwa umepata tatizo, maana sio kawaida yako.
Ya, toka. Toka.
I'm sorry.
Sasha, hebu jiandae.
RK, ndio taratibu gani unaleta?
Yule ni mwanamke wangu, kwa nini umefanya hivyo bro?
Wewe RK, nitakutandika makofi sasa hivi. Wewe si nilikuuliza siku ile kuhusu huyo mwanamke, ukasema huna hisia naye yoyote, ukasema unamuona kama dada yako, yaani unamaanisha tumezaliwa naye tumbo moja. Leo unaniambiaje unampenda? Una akili timamu kweli wewe?
Mimi nilikwambia hivyo, mimi sikujua kama na wewe ulikuwa unamtaka. Mimi nampenda bro. Alafu mimi nilikuwa na malengo naye tukimaliza chuo.
Malengo nayo kati hata akaunti 500,000 una. Didi unampenda. Unajiona kuwa una akili eh? Hivi unahisi mimi namwachaje mwanamke mzuri kama Sasha eh? Kwa akili zako wewe za ngoja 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 ngoja. Hii mwanamke mzuri kama yule kila siku unazunguka naye, unakaa naye sehemu moja hata kukisi. Wewe utafanya tu kwanza kukia mashaka. Ah. Ifike time basi ujielewe hata kidogo. Maana ya mimi kukuuliza nitakujua ili ikifikia time na mhitaji niwe naye, na uzuri umenihakikishia kuwa haupo naye, so why una complain? Kwanza kwani anajua kama unampenda?
Hapana. Mimi nilikuwa na mipango kichwani tu.
Mipango kichwani? Yaani mipango yako ya kichwani unaileta kwenye maisha ya uhalisia, unaleta kwenye reality life. RK, dunia ya leo hii. Sasa mimi na wasiwasi hata chuo na kukupeleka huko, sijui kama unafanya vizuri. RK, maisha yamebadilika. Wanawake kama Sasha dunia hii wanaisha, inabaki madonga embe.
So kukutana na mwanamke mzuri kama Sasha, huwezi kumwacha kama una akili timamu. Mimi nimeshangaa umelandalanda naye vipi? Siku zote unalandalanda naye unamwangalia. Umeshinda hata kujipapatua kidogo, kutekenya.
Kuna nini hapa? Maana tokea niko nje nasikia kelele. Shida nini?
Mama, hebu msikize mwanao. Maana anaongea upumbavu mtupu hapa.
RK, umemfanya nini kakako?
Mama, hivi mtoto wako RK ana akili timamu kweli?
Na ndio maana nauliza kwamba kuna nini? Niambieni.
Mama, naomba mwambie RK asinichanganye kabisa.
Siwaelewi watoto.
Kwema.
Kwema shoga yangu, vipi kutoka?
Hey, kwanza nikupole. Shoga yangu msala. Nilivyotoka hapa nikaenda mpaka nyumbani kwao na RK. Upo. Fika pale nyumbani tukaanza zetu vibe la bata kama kawaida. Kula, kunywa, kuenjoy. Kaka yake kaleta pale waini. Sasa tumeanza kunywa waini pale, tumeenjoy kama unavyonifahamu mwenzako mimi waini si unajua situmii. Basi ndio nikamwambia basi onja kidogo. Kajitutumua nikaonja ile glass kidogo, zikashuka. Hehe. Fanya kama unaona. Nikazima. Kilichofuata, kaka yake RK kanikokota mpaka chumbani. Tulivyofika kule tukafanya yetu. Mbaya zaidi alisahau kufunga mlango. Fanya kama unaona. RK hajatufumania.
Kuna nini? Shida nini?
Kaka anatembea na Sasha.
Sasa ndo unalia? Kwani yule ni dadako wewe?
Mama, mi Sasha nampenda. Kwa nini kaka anakuja kuninyang'anya tonge langu mdomoni?
Hivi kweli mwanangu una akili timamu wewe? Eh? Wewe si ulisema kwamba ni rafiki yako tu yule?
Ndio nilikwambia hivyo, lakini mama, moyoni mimi amejaa Sasha tu. Nampenda sana mama. Alafu lengo langu lilikuwa kwamba tukimaliza chuo ndio nimwambie ukweli.
Kutufumania pale anaanza kumlalamikia kaka yake. Sasha mwanamke wangu.
Mimi na RK ni mwanafunzi mwenzangu, tunasoma naye chuo kimoja, tunasaidiana tu kwenye mambo ya masomo, na mimi namaliza mwaka huu. Inakuwaje mimi na yeye ni wapenzi? Hajawahi kunitamkia hata siku moja, wala kunionyesha hisia kwamba mimi ananihitaji. Marekani kaja katupa ndoano, nimenasa. Ndio kwanza nimekufa nimeoza. Bibi wewe, kingine ni kuongezee tu, Marekani anaweza show. Duma fundi kitandani. Unajua ile fundi kwanza anajua kutumia lile futa la nasi. Nakwambia huku kwanza unajua anavyokuandaa, yani kama anakusinga ile, eh? Mwanaume anajua mpaka anaboa. Sijawahi kutana na mwanaume fundi kama Duma. Kanivuruga. Jessica, hivi ninavyokuambia, nimeenjoy, nimejiona kama niko peponi. Hivi ushawahi kufanya mapenzi huko unapigwa nyashi hivi? Nyashi inapigwa makofi. Inalia. Kaka fundi. Sijui nikwambie vipi. Nimekufa nimeoza. Sikufichi. Siwezi kumwacha.
Shoga yangu, hivi RK ana akili kweli? Alikuwa wapi kipindi chote hicho asije akakwambia kuwa anakupenda? Mpaka leo hii aje aone umeshachukuliwa na kaka yake ndio aje kukwambia anakupenda. Anazo kweli?
Acha nikaoge. Niende zangu nikale bata. Maana yake nimempa nafasi muda mrefu akawa haoni. Ameshindwa kuitumia. Sasa basi, wakati wake umepita. Huu ni wakati wa Duma Marekani.
Ba? Na mimi kwenye kitu. Sasa huu ndo wakati wangu wa kumpata RK. Naenda kuwa Mr. and Mrs. RK. Yaani hapo nishindwe mimi tu kuchezesha kete. Atajuta mtoto Jessica, Mrs. RK, Mr. and Mrs. RK. Winner. Kama najiona vile Mrs. RK.
Au kaka amefanya hivyo kwa sababu mimi sina hela? Kwa sababu yeye ndo anatoa pesa ya ada, si ndio? Kama ni hivyo mimi nitaacha hata chuo tu.
Sikiza nikueleze, nitakuvuruga. Usinichanganye. Kama ulikuwa na malengo naye, kwa nini kumwambia mapema? Eh? Alafu kuacha chuo na kuhusu mahusiano inaingia na wapi? Kwani unabeba vitu viwili kwa wakati mmoja? Sasa nakueleza, nitakuchafua. Unanijua jinsi nilivyo. Ujinga sitaki. Umenielewa eh? Wewe utabebaje nyama unaleta mpaka nyumbani hapo usile? Wewe mjinga nini? Mjinga mjinga si ndio eh?
Sawa.
We. Kakako na makosa gani? Hana kosa lolote. Wewe kama uko unapenda kwani kusema?
Sawa. Tunamtetea kwa sababu yeye ana pesa. Haina shida.
RK.
Karibu. Karibu. Karibu.
Sasha yupo wapi?
Sasha. Sasha tokea jana alivyoondoka hajarudi.
Mimi sijui hata nianzie wapi. Lakini kiukweli Sasha ameniumiza sana. Yaani hivyo najua kama Sasha nampenda sana. Lakini kimekuja kunishangaza kama amekuja kutembea na kakaangu. Kakaangu amerudi juzi tu kutoka Marekani. Tayari ameshamkubalia na tayari ameshaanza mahusiano. Inaingiaje akilini, eh? Amewezaje kumkubalia kirahisi namna hiyo?
Kwani RK ulishawahi kumtongoza Sasha?
Lazima nimtongoze. Kwani hajiongezi? Haoni kwamba mimi nampenda? Nimekaa naye muda gani? Muda mrefu sana mimi niko na Sasha. Kaka amekuja juzi tu anakuja kumkubalia kirahisi tu.
Naomba unipe nafasi kwenye maisha yako. Hutojutia kuwa na mimi. Please trust me. Nakupenda sana. Sasha sio kwako tena. Wakati wa Sasha ushapita. Niamini kwa usweo. Isitoshe ni mwanaume mzuri, una mwonekano, una mvuto. Nakupenda sana. Na Waswahili wanasema kisicho riziki hakiliki. Alafu kingine, Sasha ameshachukuliwa na mwanaume mwingine. Mwanaume mwenyewe ni kaka yako. Wewe jaribu kumove on tu kwake. Chaguo lako sahihi ni kwa hapa. Nakupenda. Sina kasoro yoyote.
Look at my body. Hebu niangalie. Umeona? Hmm? Okay.
Jessica, sijaja hapa kwa ajili yako, ila nimekuja hapa kwa ajili ya Sasha. Hisia zangu hazipo kwako, kwa hiyo siwezi kuwa na wewe. I'm sorry. Usilazimishe kupendwa usipopendwa. Unaona ninavyohangaika na kuteseka kwa sababu ya Sasha? Ni kwa sababu nampenda. I'm sorry. I'm sorry.
Okay. I love you. I love you.
Unajua mama, kwenye hili mimi sina kosa lolote. Unajua msichana Sasha kila siku anakuja na mdogo wangu, na mimi sijakurupuka kumtaka Sasha. Nilimuuliza vizuri mdogo wangu RK, huyu msichana uko na mahusiano naye? Akanambia hana. So mimi nikajaribu bahati yangu, na kiukweli mama, wacha nikwambie tu, Sasha ni mwanamke wa tofauti sana. Nimekaa naye kwa muda mchache sana, lakini nimeona kabisa anastahili kuwa mke. Ni mstaarabu, mpole, ana kauli nzuri. Shida ni mwanao tu RK, alishindwa kumwambia ukweli Sasha, na mimi nikaona ngoja nijaribu bahati yangu na kutesti zali nimekuwa kweli, na kiukweli kabisa mwanao RK hakuwahi kumtongoza Sasha. Kwa hata Sasha alikuwa anasubiria kutamkiwa, lakini haja kutamkiwa. So mimi ambaye nimetamka ndio ikawa kama bahati yangu. Hivi mama, mwanamke mzuri kama Sasha, RK anataka wote tumuite dada. Kwani mama, wewe umemzaa Sasha?
Hapana, nimekuelewa na upo sahihi kabisa, ila mdogo wako kazingua pakubwa. Nani saizi huyo?
Atakuwa Sasha wewe. Maka nilimwambia aje.
Amekuja mapema hii?
Ya mama, si unajua huwa tunamisiana mara kwa mara, na kama unafahamu mapenzi kwa mapya, kila mtu anamisi mwenzio kwa wakati wake.
Okay.
Ingia. Wow.
Shikamoo mama.
Marhaba. Karibu.
Asante.
Mama, mimi nadhani tusipoteze muda. Sasha ni miongoni mwa wanawake ambao wako kipekee sana na ana sifa zote za kuwa na mimi, na nataka nikwambie tu kwa Sasha ni mwanamke wa tofauti sana, na endapo Mungu atajalia, nadhani huyu ndo mwanamke ambaye nitafunga naye ndoa.
Naomba hilo ulifahamu. Na jukumu la kumsomesha RK na anapomaliza masomo Sasha, kila kitu nitalisimamia mimi mwenyewe. Kwa hiyo naomba mfahamu rasmi, Sasha ni mke wangu mtarajiwa, na Sasha mfahamu mama wangu kama mkwe wako kwa sasa.
Umefurahi?
Nasema hivi, sisomi tena chuo na hakuna ndoa inayofungwa hapa.
RK, RK, naomba tuheshimiane. Mimi sio level yako. Mimi sio mtoto mwenzio. Tafadhali, unapoongea na mimi uwe na adabu. Unanifahamu vizuri, nitakuvuruga ujue.
Unanitishia kunivuruga? Hakuna ndoa inayofungwa hapa. Si tuko hapa? Yaani unaamua kuniacha mimi kwa sababu unataka kuwa na kakangu. Nimeshasema hivi, hakuna ndoa inayofungwa hapa. Siwezi kukubali. Yaani kirahisi tu mtu anakuja na siku mbili na siku tatu unamkubali unakuwa na huyu. Unanikataa mimi kwa sababu sina hela, huyu ana pesa, si ndio? Hizo ni pesa tu brother, zinatafutwa. Lakini nakwambia hivi, haitafungwa ndoa.
RK, mimi na wewe tulikuwa wapenzi? Maki RK, mimi tangu nakufahamu hujawahi kunitamkia kama unanipenda. Na kama ulinipenda ungeniambia.
Yes.
Yote haya yasingetokea.
Ulitaka nikwambie? Ulitaka nikwambie kabla hatujamaliza masomo? Mimi nilisubiri tumalize masomo ndio nikwambie. Lakini tunakuja kumkubalia kaka yangu ambaye amekuja juzi, tunamjua vizuri huyu. Mimi na wewe tumekaa muda gani, Sasha?
Sikia wewe. Usinipigie kelele kwenye nyumba yangu. Tafadhali. Nitakubabua. Mama. Unamwona kijana wako eh? RK, usinivuruge. Usinivuruge nakwambia.
Kunibabua, kunivuruga. Njoo. Fanya chochote unachojisikia kunifanya. Unanichukulia mwanamke wangu afu unasema kwamba unataka kunivuruga. Nivuruge. Just do it.
RK, nitakubabua. Usinizingue kabisa ujue. Naomba uniheshimu. Una mikote mishachoka unaweza kufoka. Mama. Hebu chukua mzoga wako.
Unaniita maiti mimi? Mama, unamsikia unavyoniita maiti? Unamsikia mama unavyoniita maiti? Labda maiti baba yako aliyekufa. Huyu sio mwanao mama huyu.
RK.
Unajua
RK.
Achana naye.
Chukua maiti yako. Ruka na maiti yako.
Achana naye.
Wewe RK.
Ukazaliwa na mama yangu hapa. Ukazaliwa na mama yangu.
RK. Mimi siguswagi RK. Ulizia stori yangu nilikotoka huko. Wananijua vizuri. Usinizoee kupitiliza. Baba mmoja mama mmoja, lakini nitakuvuruga. Oh, hey. Ulizia. Kuna mwana alinichokoza huko Marekani anaitwa Mandondo. Oya. Mbavu mmoja. Watoto mnakaa nao chuo wakiza sio nzuri. Hivi Sasha, mwanamke mzuri kama wewe, mtu anakaa muda wote anashindwa kukutongoza kweli?
Na kama alinipenda angeniambia.
Of course. So hakuja hapa piga kelele.
Analeta drama nyingi jamani.
Hata hisia za Kiindia. Mapenzi yanahitaji reality. Hata hisia. Hisia kwa babako hapa. Hey.
Sikiza mwanangu, huu sio mwisho wa maisha yako. Tufanye kuwa kwamba yule mwanamke sio riziki yako. Wewe endelea na masomo yako, mambo mengine yatakuja baadaye. Unielewa? Kwanza ukizingatia Mpaka ujipange, yule mwanamke hawezi kukusubiria tena. Afadhali kakako amemchukua, lakini kama angechukuliwa na mwanaume mwingine ndio ungejuta zaidi. Jikaze, kakako amalize kukusomesha ili utengeneze maisha yako ya baadaye.
Likuwa ndani ya jangwa, my love, ukanitunuku gizani ukawa mwangaza wewe.
Yeah, you're so sexy, baby. Baby. Hivi wewe na mdogo wangu mlishaanza mahusiano au imekuwaje? Maana RK amekasirika sana. Na toka nimemfahamu RK sijawahi kuwa nakasirika kiasi hiki.
Hapana, haikuwahi kutokea bibi. Ni basi tu amekasirika kwa sababu alikuwa ananipenda sana.
Are you sure? Karibu.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Za saa hizi?
Salama. Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Jessica. Ni rafiki yake Sasha, pia ni rafiki yake RK. Ninasoma nao chuo kimoja. Pia mimi nimekuja hapa kwa ajili ya RK. Mimi nampenda sana RK. Na hisia zangu ndizo zinanituma nikaja mpaka hapa. Nampenda. Natamani leo kesho anioe. Ana kila sababu ya kuwa mwanaume kwangu. Nimekaa nimevumilia, nimebidi nije hapa. Na halmashauri yangu ya kichwa ndio imenilazimu nije hapa kwa ajili ya RK. Nampenda. Yaani nampenda sana kwa kumaanisha. Natamani anioe hata leo. Na niko tayari kuwa mke wake halali. Na bila kuchoka nitamsubiria amalize masomo yake. Kwa maana tunasoma naye kozi moja. Yes.
Nilisema mimi kwamba hii sio riziki yako. Riziki yako ile pale. Sasa mimi namaliza utata. RK, siku nyingine ukimpenda mtu usisubiri. Funguka mapema, ongea kila kitu. Itakuja kuletea matatizo katika maisha yako. Nadhani umenielewa. Wacha nimalize utata. We RK, mchumba wako yule pale Jessica. Na huyu Sasha mwachie kakako, ndio atakayemuoa. Nishamaliza.
Duma, mkumbatie Sasha. RK, kumbatie Jessica. Nenda kamkumbatie. Nimeshamaliza, sitaki longolongo.